Tunajua tuna mafuvu, inasemekana yako mafuvu 200 yapo nchini Ujerumani, yamewekwa kwenye vyumba tu, hayana majina, lakini tunajua mafuvu yale baadhi yake yalitoka hapa Songea. Wizara inalitambua swala hili na tunaahidi kushirikiana na jamii zote za Kitanzania zenye kudai urithi huo kurejeshwa nchini kwa kuainisha aina za urithi unaopaswa kurejeshwa, mahali ulipo, hatimaye kuwasilisha madai hayo rasmi kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Tunahitaji tuwape heshima ndugu zetu Wangoni, tunahitaji kurejesha heshima kwao kwa sababu wao walitupa heshima kubwa ya kulinda utaifa wetu, ya kulinda nchi yetu, kulinda mila na desturi zetu. Hivyo tunahitaji kurejesha heshima hiyo kwa ndugu zetu Wangoni, na aina moja muhimu sana ya kurejesha heshima hiyo ni kurejesha mafuvu yale yaweze kupatiwa maziko ya heshima. Hivyo Wizara ya Maliasili na Utalii iko pamoja nanyi katika kuhakikisha kwamba tunarejeshewa mafuvu yetu ili tuweze kuwapa mashujaa wetu maziko ambayo wanastahili. Kabila la Wangoni limetuletea heshima kubwa katika taifa hili. Kama kuna kabila moja ambalo lipo katika historia sio tu ya Tanzania, sio tu ya Tanganyika, lakini katika historia iliyoandikwa na vitabu au na waandishi wa historia wa Ujerumani, wanalifahamu vizuri sana kabila la Wangoni kwa sababu wao pamoja na makabila mengine machache wamepigana kulinda heshima ya taifa hili.
Ndugu Katibu Mkuu, kama ambavyo umekwisha sema, sisi katika mkoa wa Ruvuma tunafanya kila linalowezekana chini ya uongozi wa rais wetu kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ikiwa ni pamoja na ukarabati wa uwanja wa ndege ambao uko katika hatua nzuri, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay, wilaya ambayo ina utajiri mkubwa wa utalii, lakini kubainisha vivutio vyote vya utalii ambavyo viko katika mkoa wa Ruvuma na kuviweka katika machapisho mbalimbali ambayo hatimaye wananchi wote na dunia nzima itatambua na hatimaye kuwakaribisha waweze kuja kufanya utalii. Historia ya Tanzania haiwezi kutimia bila kutaja mashujaa wa makabila mbalimbali wakiwemo hawa wa Majimaji. Mashujaa hawa walitumia mbinu na silaha za asili dhidi ya wakoloni waliokuwa na silaha imara.
Anasema sherehe hizi ni muhimu sana, kwani ni sherehe sio za Songea peke yake, ni sherehe pia za Wajerumani, kwa sababu ni sherehe zinazowaunganisha Wajerumani na Songea na Tanzania. Anathamini sherehe hizi kwa sababu anajua sherehe hizi zinaleta tafsiri mpya ya kutazama mahusiano yetu kati ya Ujerumani na Songea, unaojali kuangalia mbele na kutokurudia tena makosa.
Leo ni miaka 113 sasa tangu harakati za vita ziishe. Sisi tunakumbuka vita hivyo ili kuenzi ushujaa wa wazee wetu waliopigana vita vya maajabu, yaani silaha duni kwa silaha za moto. Waliwaita hapa Samara, wakatoa mabomu yao, mabombomu na maana na bunduki zao rifle, wakaonyesha uwezo wa nguvu zao. Hiyo ilikuwa mwaka 1897, lakini mwaka 1905 wakalianzisha. Hiyo ni nguvu ya ajabu.
Waliweza kuzikwa eneo hili mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906. Na eneo hili kiujumla linatufundisha ni namna gani wenzetu waliweza kujitolea kwa ajili ya kutetea taifa lao.